Wakazi wa kijiji cha Ilanga na Mbwilo kilichopo kata ya Muze wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa wamelipongeza shirika la wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT wanaosimamia pamoja na wadau wa maendeleo kutoka Marekani USAID kwa kuendelea kuwapa elimu ya matumizi ya ardhi wananchi hao, huku mafunzo hayo yakiwasaidia wanawake juu ya kutambua umuhimu wa kumiliki ardhi katika jamii.
Mimi kama mwanamke nimefurahia mafunzo haya niliyoyapata kwa sababu nimetambua umuhimu wa mwanamke kumiliki ardhi, na pia nina elimu nzuri ambayo tayari na mimi nitaenda kufundisha wenzangu kuhusu matumizi bora ya ardhi. Lakini pia imenisaidia hata katika familia, ninaweza nikatoa elimu, manake kuna familia nyingi tulikuwa tunatambua mwanamke hawezi kumiliki ardhi.
Aidha, afisa mkuu mipango miji na vijiji ndugu Christopher Kazeri kutoka Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi akishirikiana na wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo wameendelea kutoa mafunzo ya matumizi ya ardhi, ambao mafunzo yao yamelenga faida mbalimbali zitokanazo na matumizi bora ya ardhi, ikiwa ni pamoja na kuondoa migogoro sugu ya wafugaji na wakulima. Hivyo mafunzo hayo yamewasaidia wananchi hao kuepusha migogoro hiyo, kwani kila mwananchi ametambua thamani ya mipaka ya maeneo ya ardhi yake.
Tumekuja huku kushirikiana na wenzetu wa LEAT, yani kwa maana timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo, kwa kushirikiana pia na timu ya wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga katika kuwezesha zoezi zima la uandaaji wa mpango wa matumizi ya ardhi katika kijiji cha Ilanga. Faida ziko nyingi za vijiji kuwa na mipango ya matumizi ya ardhi, hususan katika kusaidia, la kwanza ni kusaidia vijiji kuondokana na migogoro sugu ya ardhi katika makundi mbalimbali ambayo yana maslahi kwenye ardhi, kwa mfano wafugaji, wakulima, lakini pia na wananchi mmoja mmoja, kwa maana ya kaya na kaya, au pia hata kugombea mashamba. Kwa hiyo katika mipango hii inaweka utaratibu, kimsingi unaweka utaratibu wa matumizi gani yafanyike katika eneo fulani kuepusha mwingiliano.
Vilevile, afisa mipango kutoka timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo Frank Masika amesema kuwa mradi huu unatengeneza mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji 11 katika halmashauri ya Sumbawanga na vijiji 7 katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi, lengo kubwa likiwa ni pamoja na kulinda rasilimali zilizopo katika vijiji hivyo kama kutunza misitu, vyanzo vya maji na kuhifadhi mazingira yanayozunguka Ziwa Rukwa.
Mradi huu sasa unatengeneza mipango ya matumizi ya ardhi kwenye vijiji takriban 11 upande huu wa Sumbawanga na vijiji 7 upande wa halmashauri ya Nkasi. Na mipango hii inalenga moja, kutoa hizo fursa kwa wananchi, lakini pili, kulinda maeneo ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa mazingira yetu, kwa mfano misitu, mito. Ziwa Rukwa kwa upande wa Sumbawanga lina changamoto kubwa, linatanuka. Kwa mvua zilizopita tumeona nyumba za watu zikibomolewa, makambi ya wavuvi yakivunjwa, maeneo ya kilimo yakimezwa na maji, maeneo ya malisho nayo yamemezwa na maji. Kwa kijiji hiki ambacho tupo sasa cha Ilanga tulishuhudia makaburi eneo la ambalo watu wanalitumia kwa ajili ya kuzika nalo likimezwa na maji. Kwa hiyo uharibifu ni mkubwa sana na changamoto ni zile zile, uharibifu wa mazingira pande zote mbili, upande wa juu na upande wa chini, ndio sababu kubwa ya kutanuka kwa hili ziwa, pamoja na sababu nyingine ambazo wanasayansi na watu wa mabadiliko ya tabia nchi wamekuwa wakizitaja.